Mheshimiwa diwani mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, ameongelea swala la upotevu wa mazao. Ni kweli hiyo changamoto tumeiona, kilo 107 katika nani ya mihumo, ni mihumo ile mihumo. Jana nilikuwa kule, nimeunda kikosi kazi task force kupita kwenye zile AMCOS, na jana kutwa nzima nilikuwa nazunguka kule. Baada ya kutoka Lindi nilizungukia, kuna baadhi ya madiwani nyinyi mlikuwa huko, lakini kule nilipita kwenye zile nani, tumebaini vitu ambavyo sio vizuri, na ninapoongea na wewe bado navishughulikia. Na kuna nani nyingine panaitwaje, Liwale B kinani kinaitwa Itete katika AMCOS ya Tuungane kulikuwa na shortage ya kilo 2000. Lazima niseme ukweli, lakini waheshimiwa madiwani, nasema hivi kwamba tumezuia malipo kwa AMCOS zote tangu jana, leo mpaka kesho jioni nipate ripoti. Kuna vyeti feki vimeandikwa pale, lakini bahati nzuri hela ilikuwa iko kwenye process tukaibaka. Tunaelewana waheshimiwa? Kwa hiyo tukiona kule kidogo mambo yamesimama siku mbili hizi, usishituke, tuko kazini kwa ajili ya kuskani kuona. Maana tumesema tunazuia kabla ya kutoa. Tunaweza tukatoa hela kumbe ikaenda kwa mtu mwingine. Kwa hata leo nilitakiwa kwenda kuona zile korosho wamezirudisha, lakini zilirudi kwa kama kilo 1500, bado 510 ambazo ziliahidiwa zitaletwa hapa. Kwa hiyo unaona kuna vitu ambavyo haviko sawa. Hili lazima niliseme na niwaakse watu wa AMCOS. Tupo kazini. Hili naliongea wazi wazi na vyombo viandiki. Tuko kazini. Tutawashughulikia. Waheshimiwa madiwani, mtuunge mkono katika hili. Kama tumeweza kuzuia hiyo hasara ya kilo 1200, 100, 2000 na kitu, tani ngapi hizo? Na maana tusipozuia malipo yale yatoke, tutalipa vyeti feki. Kwa hiyo tunavichunguza vyote. Nimeagiza maafisa ugani wapite kwenye maeneo yao kuangalia mzigo ulioenda ghala kuu na mzigo uliobaki unatari, kwa sababu kuna vyeti vimeandikwa. Na bahati nzuri yule amekiri mbele ya kamati yangu na task force. Kwa hiyo tunachofuata ni yeye kwanza kutekeleza yale aliyomwagiza, alafu hatua tutazichukua. Kwa hiyo mtusaidie. Najua baadhi ni ndugu, lakini ndugu lazima afanye vizuri. Hatuko kumuumiza mkulima. Nilitaka niliweke ili wazi muone namna ambavyo tunafanya kazi. Na waliosaidia hawa ni watendaji walioko nyuma hapo kubaini haya. Kwa maana nasema msiwe na wasiwasi na watendaji, hatuna tabu nao, wanachapa kazi vizuri tu.